Na taarifa yetu ya habari. Serikali ya awamu ya tano imesema inaendelea kuwekeza katika kutoa kipaumbele cha elimu kwa watoto wa kike ili kusaidia kumuinua na kujikwamua katika maisha yake ya baadaye. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa mahafali ya kidato cha sita shule ya sekondari ya wasichana ya Wama Nakayama inayomilikiwa na mke wa rais mstaafu wa awamu ya nne Mama Salma Kikwete, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Bi Mwalimu amesema serikali inatambua mchango mkubwa ambao unatolewa na wadau mbalimbali wa elimu katika kumnyanyua mtoto wa kike katika kuhakikisha anapata elimu ambayo ndiyo mkombozi mkubwa katika maisha yao. Ummy Mwalimu amesema serikali itaendelea kushirikiana bega kwa bega na wadau ili kuhakikisha sekta ya elimu inakuwa kwa kiwango cha juu na kufanikisha malengo ambayo serikali ya awamu ya tano imejipangia katika sekta ya elimu hapa nchini.
Lakini ripoti pia ya afya ya uzazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaonyesha kwamba wazazi, vifo vingi vya uzazi vinatokea kwa wanawake wenye umri mdogo kati ya miaka 15 mpaka 18.
Kutokana na sababu za kihistoria, watoto wa kike walikuwa wameachwa nyuma sana kielimu kwa ujumla, na hususan elimu ya sayansi, hisabati na teknolojia.
Kwa upande wake, balozi wa Japani nchini Hiroyuki Kubota, ambao ndio wafadhili wa shule ya Wama Nakayama, wamesema wataendelea kusaidia shule hiyo ili kuinua sekta ya elimu na pia kumsaidia mtoto wa kike.
After discussion there on development in general and particularly education in Tanzania, he decided to donate $1 million to this school so as to give opportunities of education, especially to orphans and youth in low-income families.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.
Kero ya muda mrefu.